Mheshimiwa mgeni rasmi, utaratibu huu wa siku ya sheria kutanguliwa na wiki ya sheria iliyosheheni maonesho na elimu ya sheria kwa umma inayofanywa na mahakama pamoja na wadau ambao umewaona ni utaratibu ambao tuliuanza tangu mwaka 1996. Upatikanaji wa haki unategemea sana mwananchi kupata taarifa kamilifu kuliko haki zake mbalimbali. Kwa hiyo information au taarifa ni silaha muhimu sana ili mwananchi aweze kufikia zile haki. Kwa hiyo tunasisitiza sana wananchi watakapotembelea mabanda wahakikishe wanapata taarifa mbalimbali kwa namna gani haki zao zinaweza kulindwa na vile vile kuzipata.
Historia inatuambia kuwa mengi yamepita katika kuleta mageuzi yanayoonekana sasa ndani ya chombo hiki. Mahakama Kuu ilianza na majaji watatu, kwa maana ya jaji mkuu na majaji wawili. Baada ya mageuzi na mapito mengi, kwa sasa Mahakama Kuu ina majaji wanawake 23 na wanaume 50. Lakini pia tuna majaji wa rufani wanawake 7 na wanaume 9 kama takwimu zangu ziko sahihi. Nataka nipongeze sana hatua hii iliyofikia. Ilikuwa ni ndoto kuona mwanamke anasimama kama jaji wa mahakama ya rufani au jaji wa mahakama kuu. Lakini kwa mageuzi mbalimbali, mifumo ya elimu na mambo yaliyotokea, sasa imewezekana. Lakini pamoja na safari hiyo, mafanikio mengine ni kuanzishwa kwa Mahakama Kuu divisheni ya ardhi, Mahakama Kuu divisheni ya biashara, Mahakama Kuu divisheni ya kazi na Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi au maarufu kama mahakama ya mafisadi. Vile vile kumekuwa na matumizi ya tehama mahakamani. Na lazima niseme hili nimevutiwa nalo sana. Kabla kuja jukwani hapa nilipita kwenye maonyesho na nikaoneshwa jinsi mahakama zetu zilivyoanza kutumia mfumo huu na jinsi haki sasa inavyotendeka kwa wale wanaopeleka mashauri ndani ya mahakama zetu. Lakini pia kumekuwa na kupunguzwa muda katika suala zima la usikilizaji au uondoshaji wa mashauri. Kumekuwa na ongezeko la majengo ya kisasa, nimeona kwenye maonyesho, ikiwemo kuwa na mahakama zinazotembea au mobile court na uwepo wa mahakama za wilaya kote nchini. Hivyo katika kipindi hiki cha miaka 100, mahakama yetu imepitia mapito mengi, ikiwemo kutoka kuwa chombo cha kikoloni mpaka kuwa chombo huru. Pamoja na hayo, mahakama yetu imeweza kuhimili mabadiliko mbalimbali ya kikanda na kimataifa. Hakika hii ni safari ndefu sana iliyojaa mabonde na milima, lakini hatimaye mmevuka na kufika hapa mlipo katika karne ya 21, mkikabiliana na yanayotokana na wimbi la mapinduzi ya 4 ya viwanda. Hata hivyo, ni vyema tukumbushane kwa katika kutekeleza wajibu huu wa kutoa haki kwa wakati, majaji na mahakimu wanatakiwa wafanye kazi zao kwa uadilifu na weledi mkubwa. Na hii ni pamoja na kutoa haki bila upendeleo kwa upande wowote, bila kupokea hongo au rushwa. Inasemekana kwamba ni nafsi ndiyo inayoongoza kufanya haki na sio mfumo wa sheria. Ukiitumia nafsi yako kutaka kupinda mfumo wa sheria, kumpa haki asiye na haki na kumnyima haki aliye na haki, hiyo ni nafsi yako ndiyo iliyokuongoza. Mfumo wa sheria uko pale pale. Lakini ukitumia nafsi yako kufuata mfumo wa sheria, kutoa haki kwa aliye na haki, ni nafsi yako imekuongoza hivyo. Kwa ndugu zangu majaji, naomba mnapokaa kwenye viti vyenu nafsi ziwe safi, ili kufuata mfumo wa sheria, kutoa haki kwa wenye haki na kuto kupeleka haki kwa wasio na haki.